Diamond alishawahi kutuambia ana collab na Wiz Khalifa.
Wizi mwenyewe.
Mwaka wa 4 huu hatujaona collab. Diamond alishawahi kutuambia ana collab na Busta Rhymes.
Busta kabisa.
Busta Rhymes mwenyewe mwaka wa 4. Diamond alishawahi kutuambia ana collab na Wizkid, wakaenda mpaka Zanzibar. Huu mwaka wa 5. Diamond alishawahi kutuambia na mameneja wake wakatudanganya kwamba yeye alishafanya collab na Lil Wayne audio. Lil Wayne kagoma kufanya video, wakagoma wao kuiachia hiyo audio. Sasa common sense, use your common sense. Audio nafikiri Diamond anaweza kuacha kuiachia ya Lil Wayne? Yaani afanye collab na Lil Wayne eti aseme kwa sababu Lil Wayne kagoma kufanya video basi siiachie audio. Nani kakwambia? Umeona vitu vinavyotokea kwa Harmonize? Umeona vitu vinavyotokea kwa Harmonize? Msanii ambaye sio muongo, unamuona. Huchukui muda, huchukui dakika nyingi. Harmonize aliposti picha akiwa na Bob Shmurda na wote tukaona, na haikupita mwaka wala miezi 6 collab ile pale tumeiona.
Chuma.
Chuma tumekiona, I made it. Sasa Diamond huu mwaka wa 4 wa 3 collab kila siku anatupigia kelele. Tumechoka kelele sisi.
Ngoja nitajie mwanamuziki tajiri Bongo hapa, mwanamuziki tajiri kabisa Bongo ni nani?
Msanii mwenye hela anajulikana ni Rayvanny. Ndio nakwambia hii, chukua ondoka nayo. Msanii mwenye hela anajulikana ni Rayvanny. Wewe unafikiri nani kwa macho yako? Wewe unafikiri nani?
Jamani nani huko?
Ah, watiririke. Wewe unafikiri nani kwa macho yako? Chui ndo namba 1 kwenye pesa.
Au sio bana? Tuna enjoy, tunafurahi. Kidogo kichwa changu hakiko sawa, tungeweza kufanya interview lakini akili yangu haijatulia. Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV. Au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi Mtu Mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.
E bwana, jambo ambalo lilishangaza mashabiki lakini pia wadau wa mziki wa Bongo Flava Tanzania ni kauli ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao ambaye alizungumza juzi kwamba tangu aanze game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania mwaka 2009 hajawahi kushuka mpaka leo, labda Mwenyezi Mungu atakapoamua kwamba sasa hivi bwana Big Platinum Simba muda wako umeisha. Lakini pia Diamond alizungumza kwamba mwaka huu 2024 ana kolabo nyingi kweli kweli na wasanii kutoka Marekani. Nikaona bwana mambo yasiwe mengi bwana, Mr Pimbi bwana ni mzee wa mafaili, nije kwake azungumze nini mtizamo wake ama alionaje hiyo kauli ya mwanamuziki Diamond Platnumz. E bwana Pimbi, ni aje mzee?
Safi, tunamshukuru Mungu. Vipi hali?
Kama kawaida.
Mambo yanaenda Bulu bulu kabisa.
fresh kabisa. Bwana, mashabiki wanatamani kuona kiduku bwana. Hebu toa kofia mwanangu. Umeficha kiduku?
Tumekificha, kuna mambo mapya kidogo, kwa hiyo hata tukificha kiduku.
Nadhani uliona tambo za mwanamuziki Diamond Platnumz, Asake huyu wa Tandale, mzee wa nenda kamwambie.
Nimeona tambo zake. Actually nimemsikia anasema na collab nyingi sana za wasanii kutoka nje Marekani, Ulaya, lakini mimi tu niseme kitu kimoja. Hizo matashtiti yake na mbwembwe zake sisi tushazizoea.
Ni mbwembwe hizi?
Ndio nakwambia hizo mbwembwe zake na vitisho vyake tushavizoea.
Sasa vitisho gani mwanamuziki mkubwa kama Diamond Platnumz leo hii azungumze vitisho? Anamtisha nani labda?
Aliwahi kutuambia Diamond Platnumz ana collab na Snoop Dogg Dogg.
Hivi alishawahi kusema kwamba ana ngoma na Snoop?
Umesahau? Mwaka wa 4 huu. Diamond alishawahi kutuambia ana collab na Wiz Khalifa.
Wizi mwenyewe.
Mwaka wa 4 huu hatujaona collab. Diamond alishawahi kutuambia ana collab na Busta Rhymes.
Busta kabisa.
Busta Rhymes mwenyewe mwaka wa 4. Diamond alishawahi kutuambia ana collab na Wizkid, wakaenda mpaka Zanzibar. Huu mwaka wa 5. Diamond alishawahi kutuambia na mameneja wake wakatudanganya kwamba yeye alishafanya collab na Lil Wayne audio. Lil Wayne kagoma kufanya video, wakagoma wao kuiachia hiyo audio. Sasa common sense, use your common sense. Audio nafikiri Diamond anaweza kuacha kuiachia ya Lil Wayne? Yaani afanye collab na Lil Wayne eti aseme kwa sababu Lil Wayne kagoma kufanya video basi siiachie audio. Nani kakwambia?
Mwaka jana Diamond alipost clip, nadhani kama sio clip basi ni kama ni kakionjo fulani hivi kwamba kuna ngoma na Lil Wayne mwenyewe.
Hayo mambo ameshafanya sana Diamond. Wasanii wengi sana ametudanganya kwamba ana collab nao. Umeona vitu vinavyotokea kwa Harmonize? Umeona vitu vinavyotokea kwa Harmonize? Msanii ambaye sio muongo, unamuona. Huchukui muda, huchukui dakika nyingi. Harmonize aliposti picha akiwa na Bob Shmurda na wote tukaona, na haikupita mwaka wala miezi 6 collab ile pale tumeiona.
Chuma.
Chuma tumekiona, I made it. Sasa Diamond huu mwaka wa 4 wa 3 collab kila siku anatupigia kelele. Tumechoka kelele sisi. Sisi tunataka tuone kazi. Sisi hatumchukii, hakuna mtu anayemchukia Diamond. Diamond ni Mtanzania, ni mtoto wa Kiafrika. Sisi ni Watanzania na ni watoto wa Kiafrika. Tunatamani kuona wasanii wetu kwenye ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki wanavuka, wanaenda, mziki wao unatoboa, wanapiga kwenye maarena. Ndo kiu yetu. Sisi hatuchukii mtu. Sisi tunachukia uongo wa msanii kujikweza. Juzi amekaa kwenye media kibao, ndio hiyo wakati anaongea hilo jambo, kakaa kwenye media kibao anaongea, oh, mimi na project yangu Marekani imegharimu milioni 600. Nyimbo gani, project gani inaweza ikagharimu milioni 600?
Anasema kwamba alienda Marekani nadhani wiki iliyopita, alikuwa na shoot video, gharama yake ni milioni 600, kitu ambacho wasanii wengine hawawezi kufanya kitu kama hicho. Mwanamuziki ni uwekezaji.
Video gani yeye kawekeza milioni 600?
Anasema amesha shoot Marekani na kabla ya tarehe 26 kabla ya tarehe 26 au 27 ataachia kazi video ama audio.
Nakwambiaje? Mimi Mr. Pimbi nakwambia Diamond uwezo wa kuwekeza milioni 600 katika wimbo mmoja hana. Sio milioni 600, milioni 100 Diamond katika wimbo mmoja hana. Hivi mnajua milioni 100 mnavyoitamka? Au hizo milioni 600 mnazitamka mnazijua? Milioni 600 sio shilingi buku, sio shilingi 2000, sio shilingi 3000.
Lakini aliongea mwenyewe juzi.
Sio laki. Nimeshakwambia yule muongo. Kila siku anaongea uongo. Nyinyi hamjamzoea. Kila siku anaongea uongo. Hiyo ni video gani iliyogharamiwa milioni 600? Imeenda kushutiwa katika sayari nyingine? Hayo imeshutiwa katika sayari hii ya duniani.
Alizungumza kwamba ameshuti Marekani.
Bana wewe asitudanganye. Tunaona wanamuziki wakubwa kina Lil Wayne, kina Birdman. Wao wenyewe T shillings haizidi milioni 600, gharama za video zao audio mpaka video haizidi T shillings milioni 600.
Sasa wale kule ni wenyeji wa kule. Sasa Diamond ni Mtanzania, ametoka Tanzania, amejumlisha gharama zote kushuti video, magharama, madensa, manini na nini, mavifaa yote ikafika milioni 600, kakamilisha, amerudi Bongo.
Bana, msidanganyike kirahisi. Madensa ni wa kwake. Usafiri wa kwenda Marekani unajulikana ni kiasi gani.
Ngoja, shingapi kwenda Marekani?
Sasa unafikiri inazidi milioni 2? Sasa milioni 2 sasa go and return pamoja na vitu vingine, staff zingine na nini. Haya, umechukua milioni 3 kwa kila kichwa kimoja. Kasafiri na watu wangapi? Kasafiri na watu 100. Kuna vitu vingine vya kiongoongo tu, ujanja ujanja. Milioni 600. Nani anaweza kuinvest milioni 600 katika wimbo mmoja? Hao wenyewe wasanii wakubwa kina Lil Wayne, wakina Birdman, wakina Jay-Z hawa invest milioni 600.
Lakini alipongezwa baada ya kauli hiyo pale, alipongezwa na baadhi ya vigogo pale.
Nani aliyempongeza? Nani aliyempongeza?
Hujaona yale makofi aliyopigiwa?
Watu wana wabongo. Kumbe wewe wabongo wajui. Yaani wabongo unaweza ukajikanyaga hapo, ukapiga boko la hatari. Wala hawakuzomei siku hizi wabongo, wameelimika sana. Wanakupigia makofi. Wanaona ehe, huyu hapo tayari kashajikanyaga. Tumemnasa. Wanakupigia makofi, wanakuangalia, ukitoka pale unajiona nipigiwa makofi. Wamekung'onga. Ogopa wabongo ndugu yangu. Yaani ogopa sana. Uwezo sio Diamond tu. Nakwambia hata wasanii kutoka katika haya mabara makubwa na industry kubwa ya muziki hawafanyi hivyo. Wakina P Square tumewaona wanaenda kufanya video zao Marekani na kina Akon. Tumewaona wakina Davido, wakina Wizkid wanaenda kufanya ngoma kali na kina Chris Brown. Haifiki milioni 600. Who are you Diamond Platnumz?
Unakumbuka kolabo ya Wizkid na Drake? Wizkid aliongea kwamba ametumia milioni 400, lakini hiyo ni audio tu, sio video. Unajua kwamba wasanii wa
Sasa nani alisema ametumia milioni 400?
Wizkid.
Wizkid. Audio tu.
Audio.
Sio kweli.
Feki. Hakuna mtu anaweza kutumia audio tu milioni 400. Hiyo studio umelipia shilingi ngapi?
Sasa Wizkid ndo aliongea kwamba gharama zote, japo hakufanikiwa kuonana na Drake.
Mtu mwenyewe hujaonana naye, labda atuambie pamoja na kumlipa yule msanii. Umeelewa? Kitu ambacho sio kweli. Drake yeye alimbless tu Wizkid, sio kwamba alimchaji pesa. Ni yeye Drake alipenda kufanya ngoma na Wizkid. Kwa hiyo waache kutudanganya, wao wanasema ukweli. Milioni 600 umefanya kitu gani wewe? Milioni 600 Diamond anajua inafanya kazi gani?
Lakini yule ni tajiri Diamond.
Nani tajiri? Mbwembwe tu na maneno maneno mengi. Tajiri huna private jet. Wenzake wana private jet. Msanii gani unajisema tajiri? Unatumia milioni 600 kwenye video yako au audio yako, alafu hata private jet huna. Helicopter tu huna. Alafu unakuja kutudanganya mimi audio milioni 600. 600 nani ataamini wewe milioni 600? Anaijua yule milioni 600 Diamond?
Ngoja nitajie mwanamuziki tajiri Bongo hapa. Mwanamuziki tajiri kabisa Bongo ni nani?
Msanii mwenye hela anajulikana ni Rayvanny. Ndio nakwambia hii, chukua ondoka nayo. Msanii mwenye hela anajulikana ni Rayvanny. Kijana watu hana starehe, hana mambo ya bata, huwezi kumkuta kwenye night club kila wakati, hana. Na mtu wa namna hiyo ni mtu ambaye pesa yake haipotei kirahisi rahisi. Wengine wote watoto wanapenda sana bata. Sasa hela inakaa hapo.
Kwa hiyo ukiambiwa utaje mwanamuziki tajiri Bongo ni Chui.
So nitaje, hilo liko wazi, linajulikana. Yaani linafahamika worldwide. Rayvanny ndio msanii mwenye pesa nyingi. Wewe unafikiri nani kwa macho yako? Wewe unafikiri nani?
Jamani, nani huko?
Watiririke. Wewe unafikiri nani kwa macho yako? Chui ndo namba moja kwenye pesa. Ila yule bwana mdogo hana tabia ya kujitapa. Hana tabia ya misifa, kutafuta sifa, kuongea ongea hana.
Mambo ndio mimi hana kabisa.
Nakwambia hivi Rayvanny ndo ameingia madili makubwa makubwa. Msanii gani hapa Bongo amesaini dili la kuanzia bilioni kuendelea? Nani? Nani msanii Bongo amewahi kusaini dili tu akachukua bilioni na? Nani? Rayvanny kaenda Ziki kule kachukua bilioni 1 plus. Katoka Ziki juzi alikuwa yuko Marekani. Anatangaza kiwanda kimoja, kampuni ya perfume, kachukua B plus. Ni mwenzako. Kaenda kafanya project na Maluma, kachukua B plus. Kaenda MTV Award Show, one of the best performance, kachukua B plus. Kaenda Dubai pale na Nora Fatehi, kachukua milioni 500, 600, 700. Wewe unaongea nini? Sasa kuna msanii ana hela kama huyu?
Kwa hiyo huyu bwana wa kutapeliwa bilioni 4 naye ni za kichwa.
Bana, msanii gani ana hela anavaa kofia moja tu ya kijani kila kukicha?
Eh?
Msanii gani una hela afu kila siku kofia ya kijani unavaa?
Kuna mwanamuziki anavaa kofia moja?
Kwani humjui? Si huyo huyo nani Simba wenu huyo. Anavaa kofia ya kijani na nguo zake za kijani kila kukicha. Atuambie kuna mambo gani mle anavaa kwenye yale makofia.
Au sio bana? Tuna enjoy, tunafurahi. Kidogo kichwa changu hakiko sawa, tungeweza kufanya interview lakini akili yangu haijatulia. Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV. Au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya.
Hatari, hatari.
Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there.
Tanzania.
Stay there. V Vanny Boy.